Showbiz.
Yes, mtazamaji wa Zamaradi TV, karibu sana kwenye Showbiz. Jumatatu mpaka Ijumaa tunakutana kujuzana stori nyingi ambazo zinahusu burudani, na kama kawaida leo ni Showbiz special. Tupo kwenye birthday ya binti tunaweza kusema ama mtoto wa Whozu pamoja na Tunda pamoja na Wema Sepetu. Siku hii ya leo ameweza kusherehekea miaka 2 tokea kuzaliwa, na baba yake Whozu pamoja na mama yake Wema wamemfanyia party ambayo wamewakusanyisha watoto wenziwe kuweza kufurahi, kucheza pamoja na baadaye tuweze kukata keki juu ya kile ambacho kimefanya tukutane hapa ni kusherehekea tu uzao wa Lola. Tayari tuko hapa kwa ajili ya kukuonesha yale yote ambayo yatatokea hapa na baadaye kukata keki na kufurahi kwa pamoja kwa mtoto wetu Lola. Mimi ni Saleh Classic, behind the camera kama Kais Wanda Kid yupo ambaye anahakikisha kwamba mambo yanakuwa vizuri. Ndo kwanza tunaianza birthday ya Lola. Endelea kuwa nasi kuangalia vingi ambavyo vitaendelea siku hii ya leo. Niwatakie Idi Mubarak.
Showbiz.
Bana, kwenye birthday ya Lola tuko na Baba Lola Whozu, tunapiga naye story juu ya furaha yake leo hii. Tunasherehekea miaka 2 ya kuzaliwa kwa Lola. Whozu, ni aje?
Bwana poa.
Uko vizuri?
Namshukuru Mungu.
Bana, hongera kwa kukuza, au sio?
Namshukuru Mungu.
Hebu niambie kama baba, una kipi cha kuzungumza juu ya kile ambacho kimefanya tukutane hapa leo kwa ajili ya kufurahia birthday ya Lola?
Kwanza kabisa leo ni sikukuu, ni birthday ya Lola. Tupo hapa kwa ajili ya Lola. Tumekuja kwa ajili ya kusherehekea birthday na tumeanzia shuleni. Tumetoka shuleni, ameshirikiana na wanafunzi wenzake anaosoma nao darasa moja. Tumetoka shuleni tumekuja hapa, tukitoka hapa tena kuna ya usiku sasa.
Eh?
Ya watu wazima ndio tutakuwa familia kina Vunja Bei, Frank Knows, ndugu zangu wale watu wa karibu na wasanii wenzangu. Yeah, kwa hiyo tupo hapo kwa ajili ya kusherehekea sikukuu ya birthday ya mtoto wangu, ametimiza miaka 2. Nimejitahidi.
Okay. Party ni uliarrange na Chimama ama kama Chimama alitaka akufanyie pia nawe surprise uone?
Mimi nili arrange party ya usiku.
Okay.
Hizi party za hivi kuanzia shuleni, kuanzia sijui huku kuja kuna watoto wenzake, kuna watoto kama 15, kuna watoto wa auntie, kuna watoto pia nimeona watoto wa Zamaradi na watoto wengine kibao tu. Hii ni idea ya mama hii.
Okay.
Kwa hiyo hii ni idea yake mimi. Alileta idea na alisema Lola anabidi afanyiwe party ya yule ni mtoto, anabidi afanyiwe party ya watoto, akae na watoto wenzake wacheze na nini. Kwa hiyo mimi nilikuwa nishaelewa mambo yangu ya usiku usiku.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo hii ni wazo lake. Shout out kwake kwa Chimama.
Neno moja kwa Chimama kwa hiki ambacho amekiarrange tokea shule mpaka hapa.
Nampenda sana mimi na Lola.
Okay. Sawa. Lola anaonekana amezoeana naye sana na Chimama, yani wanabondi kabisa. Hivyo na muda gani tokea ameanza kuonana na kuwa karibu hivi?
Hawana muda mrefu sana, lakini Chimama ni mwanamke ambaye anapenda sana watoto. Mwenyezi Mungu ambariki, amsaidie apate mtoto. Namuombea sana kwa hilo. Lakini ana mapenzi sana, sio kwa Lola tu. Kila mtoto aliyoko hapa ana mapenzi naye. Naona kabisa ni mtu ambaye anapenda watoto. Yaani mtoto anamtreat, sio anamtreat kama vipi. Ndio maana unaona muda wote Lola yani pale zimeiva. Yaani bora ukimnyang'anya usimi, yeye nikimbeba pale anaanza kulia tena, wakati mimi ndo baba yake. Kwa hiyo ana roho tu ya hivyo, ameumbwa hivyo kama jina lake lilivyo Wema.
Whozu, swali la wengi ambao wako kwenye mitandao wanajiuliza kwamba kwenye birthday ambayo ilifanyika shule kwa Lola na hapa Tunda hakuonekana. Maybe tunaweza tukawekaje wazi ama tukaweka sawa hili swali.
Nisiongee sana kwa sababu hakuonekana sio kwa ubaya, kwa sababu mtoto ninaye mimi, lakini kwa taarifa tulizozipokea ni kwamba walipata msiba. Walipata msiba, baba wa kambo wa Lola alifiwa na mama yake mzazi. Nikisema baba wa kambo it means kwamba ni mpenzi wake Tunda. Kwa hiyo alifiwa, kwa hiyo wale wameenda kwenye kumsindikiza kwenye msiba. Kwa hiyo sasa asingeweza kuwepo kwenye, sidhani kama angeweza yeye mwenyewe kumfanyia mtoto birthday tena ajigawe tena sijui amfanyie tena aende tena kwenye msiba. Kwa hiyo nafikiri walichokifanya wamefanya vizuri. Kwa hiyo mimi baba mtu nime play part yangu, kuchukua mtoto nimemfanyia kwa naye, wao wapo kwenye msiba. Kimaliza msiba nitawarudishia mtoto wao.
Labda hata simu amepiga kwenye siku yake kuu hii ya Lola leo.
Hapana.
Hajapiga. Maybe baadaye pengine harakati za msiba zikiisha anaweza akafanya hivyo ama kumcheki wewe.
Sio issue sana, lakini kikubwa tu ni birthday imefanyika, mtoto amefurahi na mtoto yupo na sisi, kuna Chimama, we are okay, we are cool. Na wao pia nawapa pole kwa msiba, wamalize salama, wazike salama, maisha mengine yaendelee.
Na Lola unaishi naye sasa hivi ama anakuja tu na kurudi kwa mama yake na kuja huko kwa pamoja?
Huwa napewa, tunakaa naye hivyo, nakuwa namuomba, nakuja nyumbani, nakaa kidogo, nakaa anarudi nyumbani hivyo. Kwa hiyo sinyimwi, yani na play part yangu kama baba, na nashukuru Mwenyezi Mungu hakuna changamoto yoyote. Nikihitaji mtoto napewa, na nikikaa naye nakaa naye, nafurahi.
Namrudisha hivyo, maisha yanasonga.
Sawa, tumalize na hii hapa. Chochote cha kumwambia Mama Lola kwa kukuzalia mtoto mzuri mpaka kufika hapa leo, lakini pia chochote cha kumwambia Chimama kwa kuwa na Lola mpaka mnasherehekea birthday.
Mwenyezi Mungu ambariki, amsaidie azae tena na aliyokuwa naye sasa hivi tena apate tena mtoto mwingine. Na mimi Mwenyezi Mungu anisaidie nipate mtoto mwingine na Chimama wangu.
Au si?
Na lakini Lola ni mtoto wetu, tunampenda mimi na Chimama na tutaendelea kumpenda sana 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 sana, ni mtoto wetu, tunampenda sana. Yeah.
Showbiz.
Okay, kwenye birthday party ya Lola tuko hapa na mamake. Mambo.
Safi mzima.
Kwanza nataka nimwambie Lola happy birthday.
Happy birthday, mom. Oh, I hope hatolia.
Lola.
Alikuwa amekaa vizuri.
Lola, happy birthday.
Say thank you. Thank you. Oh, thank you.
Wow. Okay. Wema, niambie kwanza furaha yako kuona leo Lola anasherehekea mwaka wake mwingine.
Wa pili, nimefurahi. Ni kitu ambacho ni cha kushukuru kwanza Mungu. Mtoto yuko kwenye afya nzuri, anaendelea vizuri, haumwi, yuko happy. Basi ni kitu cha kusema alhamdulillah kwa kweli.
Sawa, naomba niambie maandalizi ulivyokuwa umejipanga wakati unajua kwamba tarehe fulani ni birthday ya Lola. Ulijipangaje?
Ama kiukweli naweza kusema kwamba kila kitu kiliflow tu. Yani kila kitu kimeflow into plans. Mimi kama mimi nilikuwa, of course nilikuwa najua kwamba birthday ya Lola itakuja. Sikuwa najua kwamba nitakuwa naye, lakini nilijua kwamba at least
Hataki.
hataki. Nikawa najua kwamba at least basi hata nitamnunulia zawadi hivyo kwamba nitampelekea. Kwa hiyo the fact that nimeweza kuspend naye, it makes me happy zaidi, kwa sababu nilikuwa sijui kama nitakuwa naye, lakini tumeweza kuwa pamoja, so ni kitu kizuri. I'm happy.
Okay. Hivi sasa hivi unaishi naye nyumbani ama anaishi nyumbani?
Yeah. Anakuwa yuko anakuja, anaweza akaja maybe mara wiki, akaja mara kadhaa, labda akaja weekend or maybe akaja akakaa labda siku chache hivyo, kanakuwaga kanakuja kana nini hivyo.
Kitu gani unakipenda kuaga umekaaga na Lola kinakufurahisha sana?
Lola bwana anafanana sana na babake. Ana mambo yake mengi sana ambaye anafanana na babake. Yaani kuna vitu ambavyo nikimwangaliaga akivifanya namuona kabisa chibaba huyu hapa. Kwa hiyo na pia Lola ni mtoto mchangamfu sana. Lola ni mtoto akikaa, yani mkiwa mko naye around hauboreki. Kwa hiyo yani kako kana vibe. Kwa hiyo of course nikiwa siko naye, yani hata ile juzi alivyokuja, alivyoenda tu shule, nikamisi, yani kukaa yani kumetokea tu ile hali ya upweke ya ndani ya nyumba. Kwa hiyo hivyo yani kakiwa hakako around lazima ukamisi. Yani ni mtoto ambaye anamisika haraka.
Na kitu gani waga hapendi? Yaani Lola ukimfanyia hichi analia hapendi.
Lola bwana akitaka kitu chake ukimnyima, hapo ndo ugomvi. Hapo ndo ugomvi. Akiwa anataka kitu chake, of course inakuwa kitu ambacho kiko yeye anakipenda, labda atataka kucheza, atataka kufanya nini. Kwa ukiwa umemnyima access ya kupata kile kitu, of course inakuwa nini? Haya, kama hapa sasa hivi sijui anataka nini, anamuogopa. Kuna mtu anamuogopa.
Yeah.
Kuna wale ambao wamevaa mannequin, anawaogopa.
Hivi kilikuwa kinarudi shule, kimerudi nyumbani kimekuona, waga kinafanyaje?
Kinakuwa tu kwanza, kinakuwa most of the time kimelala, kwa sababu analala kwenye gari the whole way back. Kwa hiyo nani mami bashi bashi nani mbaya tu kwanza ngoja tutoe mama. Ai, chafu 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 chafu. Chafu mbaya nani huyu? Mbaya nani namchafua Lola? Nani amchafua Lola? Nani amchafua Lola na gauni yake? He, mwambie anko mambo.
Haya, ongea. Mambo.
Mwambie anko mambo.
Mambo.
Amekula, hana habari.
Sawa. Lola anasoma darasa la ngapi sasa hivi?
Sasa hivi yuko baby class. Yuko baby class jamani.
Anakuita jina gani? Anakuita jina gani?
Ananiita mama.
Okay, sawa.
Yeah, ananiita mama.
Lola, tuambie chochote basi.
Mwambie love you. Yeah.
Mwambie kitu mama, mwambie love you mama. Okay.
Oh, love you too.
Okay, sawa, cha mwisho tu tunamalizia. Ile siku ya baba duniani ambapo ulimposti, watu wengi walifurahi, walipenda, wengine walitamani pia labda neno lolote kutoka kwa Tunda, zungumze kwa kile ambacho ana enjoy Lola akiwa na mama yake.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ulifeel nini ile siku?
Mimi siku ya baba duniani, what I did nilimposti Baba Lola kumtakia heri, na of course Lola ni mtoto wake Na kwa kweli ni mtoto wake, ni mtoto wangu pia. Mimi naamini kwamba watoto wote ni watoto wetu. Kwa hiyo nilivyompost, nilipost na kitu ambacho naona kabisa kwamba kina link, kinahusiana, ni kina involve, kina concern ile siku, to be precise. Kwa hiyo hivyo na mimi nilisikia amani kwa sababu mwisho wa siku na yeye pia alikuwa amependa iwe hivyo. So yeah, nani huyu?
Okay. Asante.
Aya, asante sana.
Showbiz.
Na mtazamaji wa Showbiz, kama ambavyo nilikwambia, leo ni siku maalumu ya Showbiz Special ambayo inamhusu Lola. Alianzia shule kule akiwa na mama yake Wema, baba yake Whozu na marafiki zake wa shuleni, wakakata keki na baadaye wakaja eneo maalum ambalo liliandaliwa kwa ajili ya marafiki zake ambao hasomi nao shule. Wamefika hapa, wamekula, wameenjoy, wamecheza, lakini pia hata Manunu naye pia amekuja kwa ajili ya kusherehekea birthday ya mdogo wake. Kama ambavyo umemuona naye amevalia pinki, kama ambavyo amevaa mama yake Wema na baba yake Whozu. Na hatimaye shughuli haijaishia hapa, itaendelea party kule nyumbani kwao, ambapo pia huko atakata keki na kuwalisha ndugu zake ambao wako nyumbani, ambao wanaishi nao. Mimi naitwa Sale Classic na hii ilikuwa Showbiz Special siku hii ya leo. Ulikuwa unaiangalia kupitia Zamaradi TV. Mambo huwa ni mengi sana, endelea kuenjoy na Idi Mubarak.
Showbiz kila Jumatatu hadi Ijumaa hapa hapa Zamaradi TV.